Bado mtazamaji, tukiwa tunaangazia masuala yanayofungamana na uchaguzi mdogo wa eneo la Ganda, ni kwamba zoezi la upigaji kura kwenye uchaguzi mdogo wa wodi ya Ganda linaendelea vyema licha ya mvua ambayo imeshuhudiwa katika eneo hilo. Na sasa tunaungana naye mwanahabari Zomolo Wanje kutoka kaunti ya Kilifi na maelezo zaidi.
Ni katika eneo bunge la Malindi hapa katika kaunti ya Kilifi, na hivi sasa niko katika wodi ya Ganda ambapo uchaguzi mdogo ambao ulikuwa unatarajiwa kufanyika hivi leo umeanza rasmi, huku wakazi wengi wakiweza kujitokeza kwa wingi katika eneo hili licha ya mvua ambayo imeweza kushuhudiwa katika eneo hili.
Saa nishapiga kura na saa hii kura zaenda sawa. Watu wako kwa foleni wanapiga na kutoka. Usalama umewekwa vizuri, hakuna shida kabisa.
Washukuru wakazi wa Ganda kufikia sasa kwa sababu wamejitokeza kwa wingi despite kuwa na kimvua mvua wakati wa asubuhi, lakini watu bado wakatoka kwenye mvua wakaingia vituoni mapema. Tena kinachofurahisha zaidi ni ile amani ambayo watu wameweka mpaka sasa. Kumekuwa na tetesi, pengine huenda kukawa na mvutano mvutano ama pengine kukawa na tension, lakini tunashukuru kwamba watu hawakutishwa na mambo hayo.
Kwa sasa basi milolongo kama unavyoona basi inaendelea kushuhudiwa, huku wapiga kura wakipiga kura kwa amani hapa, huku usalama ukiwa umeweza kudumishwa katika kila pembe ya eneo hili.
And also on the side of our security, I can see security agents is so good. It's so good because some of the voters were intimidated. They had the perception that we might have chaos, but I can see everything is settled. Things are quite okay.
Mgombea wa chama cha ODM ambaye ni Ruben Katana ameweza kujitokeza na kupiga kura yake katika kituo hiki ambacho ni cha Pindukiani katika uwakilishi ama eneo wakilishi hili la Ganda.
The MCA candidate ODM in this 17th of October 2019 by-election in Ganda Ward. I'm at Pendukiani as we speak now. This is my voting station. I've already voted and I've seen a very good number. Turnout is so positive. As of now, the report I've received as communicated by the PO here, Pendukiani, has said that we have a turn up of 106 who have already voted, and I can see the queue is so long. So I really appreciate, I'm much encouraged.
Eneo wakilishi hili la Ganda lina takriban wapiga kura 16,000 kama ilivyosajiliwa katika zile sajili za uchaguzi ama tume ya IEBC katika eneo hili, na jumla ya vituo vipatavyo 30 vya kupiga kura vimeweza kusambazwa ama viko katika eneo hili ili kuhakikisha kwamba kila mpiga kura katika eneo hili anahakikisha kwamba anapiga kura yake na kwa njia ambayo ni ya amani. Kutoka hapa kwangu basi ni hayo tu kwa hivi sasa, na nitaendelea kuwajuza zaidi kuhusu jinsi zoezi hili la uchaguzi linavyoendelea katika eneo hili. Kwako studio.